Na kutoka makao makuu ya klabu ya Yanga hapa Jangwani, nimekutana na shabiki wa klabu ya Yanga, tayari ameshatupia jezi yake mpya kabisa ya msimu wa 2023 2024. Bana, nakuaje?
Salama vipi?
Shwari.
Poa poa.
Saa ngapi imekuja kutafuta jezi mzee wangu?
Dakika sifuri, nimekuja sasa hivi, nimechukua jezi sasa hivi, nimeondoka.
Hamna longolongo.
Hamna foleni, hamna nini. Ukija hapo nalipia chapu tu yani.
Utofauti wa hii jezi ulioivaa na ya msimu ulioisha unaiona iko wapi hasa?
Utofauti naweza kusema ni ubora pia na tuseme urembo ulioongezwa. Yeah, kuna vitu vimeongezwa, kuna nembo za sheria ngoi hapa, kuna vitu vingi, tofauti ni nyingi. Yeah, hata material pia na ubora pia umeongezeka tofauti na msimu uliopita.
Bei ni shilingi 40,000. Wananchi nyie haiwasumbui kabisa.
Bei ya haitusumbui. Hata 50,000 siku ya kwanza tunanunua tu. Hata 50,000. Tatizo ubora wa jezi, jezi ikiwa bora watu tunanunua. Lakini kama jezi mbovu watu hawezi kununua. Watu ni wengi toka asubuhi wapo. Maduka kibao yanauza. Hapa tunauza Jangwani, Vunja Bei anauza. Kwa hiyo tunajitokeze. 40,000 hela ndogo sana kwa jezi kama hizi.
Mmezindua mapema sana kabla hata ya msimu kuanza. Pengine amuhisi labda wenzenu wanaweza kaja kuwapiga comeback wakasema tutoe zile kali zaidi yao.
Sisi kila msimu tunakuwa kwanza kuzindua. Kila tamasha, kila kitu sisi tunakuwa kwanza, wenzetu wanaiga. Unaona? Kwa hata jezi hata msimu uliopita tumetoa sisi wa kwanza, tumeuza sana. Hatuogopi kwamba tupiga kamba ya kuuza. Ah, hiyo hapana.
Kuna jezi ya away, hii ni njano, ya nyumbani ni ile ya kijani, nyeusi ni third kit. Jezi gani ambayo inakuvutia zaidi na ni kwa nini?
Inayonivutia ni hii. Ndio maana nimenunua.
Kwa nini si ile nyeusi wala ya kijani?
Ah, inategemea na mapendekezo yako. Mimi napendelea sana ukisema Yanga ni kijani na njano. Kwa mimi napendelea sana kuvaa katika hizo mbili. Yeah, ile side kit ni nzuri sana kuliko hata hii, kuliko hata ile. Lakini unavyoongelea Yanga ni njano na kijani. Kwa mimi almost huwa navaa njano na kijani tu.
Wananchi, usajili mmeshafanya, mmemtambulisha Nixon Clement Kibabage, nyota kutoka Singida Big Stars, lakini pia amesha kucheza El Jadid ya pale Morocco. Unazungumziaje usajili wa Kibabage kwenye klabu ya Yanga?
Ah, Kibabage ni mchezaji mzuri, umri pia mdogo, atatusaidia. Yeah, ataongeza kitu. Yeah.
Umeridhishwa nao? Lakini
100%. Ni mchezaji mzuri, 100%. Wapo wenzake pale ambao wote wamekuja wamefanya vizuri. Kuna Msheli, kuna Jobu, kuna Kibwana. Wale wote wametoka sehemu moja. Ni wapiga kazi, madogo wote wanapiga kazi. Kwa hiyo sina shaka naye.
kwenye thank you ambazo zimetolewa hivi karibuni, sijui za kina Morrison, kina Mbundo, kina Tuisila Kisinda, thank you gani ambayo imekuumiza?
Da, sasa kibaba ameniumiza sana sana, akasema labda ni ya Morrison kidogo. Lakini ilikuwa hamna namna, ilibidi imeniumiza, lakini uhalisia ndio hivyo. Alikuwa na labda tuseme ana mambo mengi nje ya uwanja. Sijui muda wa kucheza unakuwa ni mdogo, lakini mchezaji mzuri, anatofa vitu vingi. Sema ndio hivyo tu, ana vitu hivi. Unaweza katika msimu akacheza mechi chache, mechi 10, mechi ngapi. Kwa hiyo inatukosti. Lakini mchezaji mzuri, imeniumiza, lakini ninaamini viongozi watatia mchezaji mwingine zaidi yake, hata mzuri, atakuja mwingine.
Nadhani labda angepewa muda angebadilika kidogo kwa msimu unaokuja.
Sidhani. Maana alikuwepo kwetu akaenda kule, bado ni vile vile. Hawezi kucheza mechi msimu katika mechi 20 ngapi, 28, hata 20 hawezi kufikisha.
Huko mtaani watani zenu wanatamba, wanasema bana, wananchi sasa hivi hawana kocha Nabi, yani msimu unaokuja wafurukuti tutawapiga sana. Nabi ndo alikuwa kila kitu pale. Nyie mnaongea nini?
Kaida yao kuongea, kila kitu anaongea. Unajua mpinzani kila kitu anaongea. Sisi ameondoka Nabi ni kocha mzuri, tutakuwa tunamheshimu, anajua kufundisha, kocha bora kabisa. Kwa upande wangu ndo kocha bora katika upande wa Yanga toka Yanga imeanzishwa. Naweza nikasema ni Nabi. Katupa vitu vingi, tumefika nusu finali ya shirikisho. Sio mbaya, ameondoka tumepata kocha mwingine. Hatujai kumuona uzoefu wake, lakini namuamini sana uongozi, namuamini sana rais wetu, mimi namuamini sana engineer. Namuamini sana. Kwa kocha aliyekuja sina shaka naye. Tutampa muda tutamuona.
Alikuwa anahusishwa na kujiunga na Kaizer, Kaizer akatangaza kocha mwingine. Nasikia mmefanya sherehe wananchi, bora amekosa kazi huko bwana, arudi kwetu.
Hapana, hapana, hatujafanya hizo. Hayo ni maneno tu, sherehe ni maneno ya watu. Hatujafanya sherehe. Sisi tulikuwa tunagombea mazuri Nabi. Katupa vitu vizuri, kwa nini ngombe mabaya? Katupa vitu vizuri, katupa makombe kila msimu tunachukua makombe matatu. Katika misimu yake yote miwili. Tumechukua makombe yote matatu. Sasa kwa nini tumwombe mabaya? Kama amekosa timu atapata timu nyingine bora zaidi ya Kaizer.
Taarifa za Predator Fiston Mayele kuondoka haziwashtui nyinyi wananchi?
Tetesi zipo. Usiogope tetesi. Huu ni mpira, kila sehemu kuna tetesi. Leo wataongea hichi, kesho wameongea vingi, Bangala, Ucho, nani anaondoka. Sasa hivi wamekaa kimya. Tetesi kwenye mpira zipo, huwezi kuzikwepa. Yeye ndo anaamua kama atabaki, kama atakuwepo. Akiondoka tutamleta mwingine bora, akibaki itakuwa vizuri zaidi. Lakini mimi naamini atabaki, sina shaka.
Kila mtu sasa hivi anatambulisha mchezaji wake. Hasa mmetambulisha wa kwao Simba jana, nyinyi tayari. Ukiachana kikosi chako cha Yanga, nani unaona ambaye anafanya usajili ambao pengine unafikiria sasa msimu unaokuja inaweza ikawa ni challenge kubwa au changamoto kubwa sana kwenye ligi kuu?
Kwa wapinzani, nikasema Azam. Azam anasajili vizuri, ana wachezaji wazuri, kasajili wachezaji wazuri of course. Wengi wote ni wazuri. Japokuwa simpagi sana guarantee kwa sababu haeleweki.
Kwa nini?
Yeye kila msimu anasajili vizuri afu anaharibu. Lakini ndio kafanya usajili mzuri. Naona msimu kidogo anaweza kanitisha kuliko hata mpinzani wetu. Kasajili vizuri, kajipanga, lakini sina imani naye kimsimu ukianza. Lakini katika swala kusajili msimu huu yeye ndo kasajili vizuri.
Mpinzani ameleta MVP wa ligi ya Rwanda, Onana, uogopi?
Hizo mbwembwe hata sisi tuleta Saponga hapa. Hizo mbwembwe.
Kwa hiyo anakuja kwa kama Saponga.
Hawezi kuwa kama yeye. Hatumwombei mabaya, lakini unajua wacha ongee, wasajili wao kawaida yao wanaongea sana kila siku. Hata wale saa dogo wanaongea. Wao kila siku hata wamlete nani wanaongea. Kwa hiyo kuongea ni kawaida yao. Wakija hapa wachezaji wao wanafanya vibaya. Wamesajili wachezaji wengi msimu uliopita.